Serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha mpango wa kutumia mitambo ambayo inatumia miale ya jua kuhakikisha kwamba maji yanawafikia vizuri sana wakazi wa kaunti ya Busia, tena kwa bei ambayo ni ya chini, kwani matumizi ya umeme imewapa gharama ya juu na hivyo kusitisha shughuli hiyo kwa wakati mmoja, wakazi wa Busia wakilalamikia hali ya kutopata maji kwa wakati. Ni taarifa ya Robert Malala.
Ni kauli yake afisa mkuu wa idara ya maji, mazingira na mali asili Moses Wewunda, ambaye amesema kuwa hapo awali serikali hiyo imekuwa ikitumia zaidi ya shilingi milioni 30 kila mwaka kulipia nguvu za umeme ili kusambaza maji, na kwa sasa wamelenga kupunguza gharama hiyo kwa asilimia 50.
Huu mradi utahusu mambo kadhaa, lakini hasa cha muhimu ni kwamba utatupa additional storage hapa, na hiyo steel elevated tank tutaiweka pale katika soko ya huu mji wa Butula. Na tunatarajia kwamba primary source ya energy katika huu mradi itakuwa ni solar, au kwa kimombo ile tunaita clean energy ama green energy, na alafu ile grid itakuwa ina support ile solar. Kwa hiyo swala muhimu ambalo lilifanya tukafanya huu mradi katika hii design ni kwamba tumekuwa tuna changamoto sana ya mambo ya bills za stima ambazo zimekuwa hatuwezi kuzistahimili.
Kwenye mahojiano na waandishi wa habari mjini Butula wakati wa kuzindua ujenzi wa mradi wa maji ambao utasambaza maji kwa wenyeji mjini humo na kugharimu serikali ya kaunti ya Busia zaidi ya shilingi milioni 14, Wewunda amesema kuwa mbinu ya kutumia nguvu za umeme imekuwa ikipelekea wenyeji kukosa maji kila mara, na kwa sasa swala hilo litatupiliwa kwenye kaburi la sahau.
Wakati mwingi wakati fulani, wakati huu ama mwingine, tunaweza pata kwamba unapata kwamba tunakatiwa umeme ama labda kuna zile challenges za stima causing outages. Na kwa hivyo tunataka kwamba to stabilize water supply ya all our water schemes kuanzia hapa Butula, so that we make sure that all our zile zinaitwa rural water schemes zote ziweze kupata hybrid systems ili tuweze kupump primarily kupitia solar. Na kwa hivyo tunataka kwamba to stabilize water supply ya all our water schemes kuanzia hapa Butula, so that we make sure that all our zile zinaitwa rural water schemes zote ziweze kupata hybrid systems ili tuweze kupump primarily kupitia solar. Tutapata a lot of savings katika energy.
Aidha, afisa huyo amekariri kwa kufikia sasa zaidi ya asilimia 60 ya wenyeji wa kaunti ya Busia wanapata maji safi haswa mjini Busia, swala ambalo limetokana na mfumo mpya wa mitambo ya sola.
Pale Mundika, our production site pale Mundika, ambapo tuna kuanzia wiki jana tu Busia town inapata maji kutoka katika mtambo wa sola, na kwa hivyo tunaamini kwamba tukiendelea hivi tutaweza kuhakikisha kwamba we reduce drastically. Wakati huu in terms of access tunaweza kusema kwamba tuko karibu 60%, 60 to 62% access ya maji ya clean water, na tunajua kwamba tunaweza kufanya zaidi ya hiyo tukiendelea na investment ambayo tuko nayo. Jambo lingine la muhimu ni kwamba the county has invested in a rig, in a water drilling rig ambayo tunaamini kwamba within the next one month itakuwa imekuwa supplied, na pia itatusaidia katika drilling in various areas, few areas where we think that where we can get water, where probably there is water scarcity.
Hatua hiyo imepongezwa na msaidizi wa naibu kamishna eneo bunge la Butula Elijah Ongeri, ambaye alikuwa ameandamana na baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti ya Busia wakiwemo Caroline Oduor na Janet Odendo, na kusema kwa utasaidia pakubwa kupunguza masaibu ya uhaba wa maji ambao wenyeji wamekuwa wakikabiliana nao kila mara.
Tunapo supply maji masafi kwa community na kwa wingi, inapunguza, inasema kuwa kama ni watoto kutafuta maji, watoto kutuma watoto kutafuta maji, ina save time ya watoto, watumia muda mwingi kusoma, badala ya kutafuta maji. Pia kwa sababu maji haya ni masafi, itaweza kuimarisha kiwango cha afya ya jamii, ambapo watu wataweza kupata magonjwa ambayo yanahusiana na maji machafu.
Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Asante Robert kwa taarifa hiyo. Katibu wa KNUT Bungoma.